Uganga sio haramu kwenye dini, ila yupo uganga wa kishirikina. Kitoto kialbino watu wamekichukua wameenda kunyofoa nini? Kunyofoa kabisa viungo vyake, eti wanadai wanakwenda kupata utajiri. Utajiri gani unaopatikana kwa kuua mwenzio? Utajiri gani? Kwamba nyota yako isafike. Sio huyo, wengine wanaambiwa muingilie mamake mzazi ili nyota isafike. Wengine wanamwambia nenda sijui kamfanye vipi babako nyota isafike. Leo kuna walimu wengi wa madrasa, wachungaji, nani, yani wao ndo wanaongoza dini, lakini wao ndo unasikia wanafanya hivyo vitendo vichafu. Mi kwetu Mafia juzi nimesoma taarifa habari, mkuu wa wilaya anasema kuna mwalimu wa madrasa kawaingilia watoto sijui 15 sijui wangapi.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, leo bwana tumepata bahati ya kuja kuongea na Ustadhi Shafi. Mhadhiri huyo, nafikiri tutapata elimu kidogo juu ya mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye jamii yetu. Kubwa ambalo limetuleta kwa haraka haraka kwa sasa ni kuhusu imani za kishirikina, imani za kichawi. Kwa nini labda sisi tumekuwa na imani za kichawi? Yaani ni watu wengi sana wanakuwa na imani za kichawi na naziamini kwa haraka kuliko hata kumwamini Mungu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salatu wassalamu ala ashrafi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza niseme imani hizi za kichawi za kishirikina zimekithiri sana katika dunia hii, hususan katika nchi za Afrika ndo zimekuwa nyingi sana, na kubwa hizi zinasababishwa na watu kutomwamini Mwenyezi Mungu. Na ukisoma Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, katika kitabu cha Ayubu 21:22 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Sasa watu kupotea katika kutomjua Mungu ndo wanakwenda katika vitu ambavyo vya kishirikina. Kwa mfano umaskini. Unajua ya matukio yote yanayotokea watu wanadanganywa kwamba ukipata kitu fulani unaenda katika kutajirika katika maisha yako. Ukipata kiungo cha albino unakwenda kutajirika katika maisha yako. Haya ndio kama yale tuliyozungumza kwenye pete, kwamba ukipata pete fulani utakwenda kutajirika katika maisha yako. Kwa hiyo ina maana hata kama hii pete ingekuwa inapatikana kwa watoto wadogo, watu wangekuwa tayari kuwaua watoto ili wapate kile kitu ambacho kitachowapeleka katika utajiri. Sasa ushirikina umekuwa mkubwa na Qur'ani inakataza sana ushirikina, na Mungu anasema atasamehe mambo yote isipokuwa mshirikina hatoweza kumsamehe. Kwa sababu gani? Shirki inatupeleka mahala pabaya tena pakubwa, tunaacha kumwamini Mungu. Kikubwa watu wanashindwa kuamini kudura za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano wewe unamiliki gari, mimi similiki gari. Kwa hiyo mawazo yangu yananipa kwamba wewe kuna njia nyingine umetumia mbadala ya kupata ile gari. Kama huyu Mungu ndo anayetoa, kwa nini akupe wewe mimi ninyime? Basi wewe kuna njia mbadala ambazo wewe umefanikiwa kupata zile gari. Kwa hiyo na mimi nashawishika sasa. Kumbe bwana kuna kitu fulani ukifanya bwana unapata nini? Unapata pesa. Kitu fulani ukifanya unapata mali. Kitu fulani ukifanya maisha yako yanakuwa mazuri. Sasa inafika mahala sasa mtu anakwenda kwa mganga. Mganga anamwambia ili ufanikiwe katika maisha yako sharti uniletee kiungo cha albino. Sijui unanipata bwana. Anamwambia niletee kiungo cha albino. Ukishaniletea iko kiungo basi wewe utatajirika katika maisha yako. Lakini mimi nikuulize swali. Unajua mimi siendi kwa mganga mpaka nimuone mganga mwenyewe anamiliki gorofa, anamiliki gari zuri ndo nakwenda. Mimi naenda pale nataka nipe utajiri. Yeye anapokaa unapoona mara pake.
Waga na maisha magumu.
Sasa kwa nini utajiri asijipee na ndugu zake kwanza mpaka anisubiri mimi ndo anipe utajiri? Sijui unanielewa? Huyo anayekwambia anataka kiungo cha albino ili uwe tajiri, yeye muangalie maisha yake. Sio tajiri. Sasa inafika mahala wewe unakwenda unaua sasa nafsi ambayo ni haramu kuiua. Wewe unakwenda unakamata maalbino, unakamata watoto albino, unakwenda unanyofoa viungo vyao, unakwepeleka kwa mganga ili akupatie pesa kupitia viungo vyao. Kuna riski inayopatikana kwa jinsi ya hiyo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amempa riski kila mtu kwa kadiri Mungu anavyotaka. Riski niliyokuwa nayo mimi, wewe ukitaka kwangu utapata shida. Na riski uliyokuwa nayo wewe mimi nikitaka kwako nitapata shida. Kwa sababu Mungu kakadiria, wallahu ala kulli shay'in qadir, kakadiria kwamba wewe riziki yako itakuwa hivi, wewe riziki yako itakuwa hapa, wewe riziki yako itakuwa hapa. Fanya utakavyofanya, Mungu akikukadiria riziki yako ndo inakuwa hivyo hivyo. Leo ukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ndo kama katika maisha alikuwa yeye ndo awe na maisha bora kuliko mtu yoyote katika dunia. Lakini maisha ya mtume ukiangalia ni maisha ya kiumaskini. Kwa nini anashindwa kumwambia Mwenyezi Mungu niteremshie dhahabu? Makafiri walifika mahala wakamwambia mtume, mali hadha rasuli, mtume gani huyu? Ya akulu tuama, mtume yenyewe anakula chakula. Wayamshi fil aswaq, yafu mtume yenyewe anaenda sokoni. Laula unzila alaihi kanzun, lau Mungu angemteremshia bustani kubwa, watu wakawa wanakula tu, wewe mwenyewe anakula, tungejua kwamba huyu kweli mtume. Wanatamani wamuone mtu mtume kwamba kafanikiwa katika maisha. Hayakuwa hivyo shekhe. Ukimsoma Yesu katika Mathayo, kitabu cha Mathayo, wanasema mwanadamu amekuja duniani hana hata pa kulala Bwana Yesu, kwa mujibu wa Biblia. Yote ipo hiyo. Sasa watu, jamii inashindwa kuelewa Mungu ni nani. Kwa hiyo tunatakiwa mashehe, wanatakiwa wachungaji, wanatakiwa maostazi, wanatakiwa walimu, kila mtu katika sekta yake, hata viongozi wa serikali wacheze na jamii katika sekta yao ya kurudi kumwamini Mungu. Jamii ikimwamini Mungu itakwenda vizuri. Jamii ikimwamini Mungu itatoka kwenye ushirikina. Leo itafika mahala, juzi nimeona hata Mama Samia analalamika rais, kitoto kialbino watu wamekichukua wameenda kunyofoa nini? Kunyofoa kabisa viungo vyake. Eti wanadai wanakwenda kupata utajiri. Utajiri gani unapatikana kwa albino? Utajiri gani unaopatikana kwa mifupa mwanadamu? Utajiri gani unaopatikana kwa kuua mwenzio? Utajiri gani? Hakuna sheiko kitu katika maisha, ni kudanganyana. Hakuna utajiri wa jinsia hiyo. Kwa hiyo mimi niombe walimu wa madrasa, niwaombe mahatibu, niwaombe mashehe, niwaombe wachungaji, tulipazie sauti ili jambo la kukemea na kumuomba Mungu. Yaani sometimes unamuomba kama Mwenyezi Mungu, kwa nini huyu mtu anachukua mtoto kama, kwa hiyo muonyeshe kitu kimoja tu ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini Mungu Bwana hana hivyo, anatutazama sisi namna tunavyokemea hilo jambo. Ushirikina umezidi kwa nguvu sana, lakini pia waganga. Uganga sio haramu kwenye dini, ila yupo uganga wa kishirikina. Uganga unakwenda unapiga ramli, uganga unakwenda unasema unamtazamia, uganga unakwenda unamuongopea mtu kwamba we niletee kitu fulani utakuwa tajiri. Sasa hawa ndio source wanaosababisha kwamba sasa watu waingie katika ushirikina wa kwenda kupeleka viungo vya albino. Lakini hakuna mali inayopatikana kwa viungo vya albino. Mungu hajawahi kuteremsha haya wala hadithi wala manabii wote waliopita kwamba ukichukua kiungo cha albino unakwenda kufanikiwa katika maisha. Hakuna, huo ni uongo. Jamii itoke katika ushirikina. Na niwaambie tu wanaofanya hayo mambo, milango ya toba iko wazi sana. Wasifikirie kwamba wameua mara ngapi, wasifikirie wamefanya madhambi mara ngapi. Wao warudi kwa Mwenyezi Mungu na Mungu atawasamehe. Lakini tuachane kabisa na ushirikina. Ushirikina kitu kibaya sana katika maisha.
Lakini waganga ambao wanatoa, wote wale ambao wanatoa tiba huwa wanakuwa na vibali maalum, au wenyewe ambao wanakuja wanaleta hii habari inakuwa na mshkeli kama kuua watu, au wenyewe wanakuwa wamepata wapi vibali?
Shida ya Tanzania ipo moja, yani tumekuwa na uhuru mkubwa sana katika nchi yetu. Uhuru mkubwa sana upo katika nchi yetu, kiasi ambacho kuna watu wanafanya tiba hawana hata vibali. Yani ile nchi kwamba hutakiwi kuvunja tu sheria za nchi, lakini fanya kile ambacho unachoweza kwa imani yako utakayo, lakini usivunje sheria ya nchi. Sijui unanielewa. Lakini hawa waganga ndio wanaosababisha hivyo. Lakini chengine, wewe unakuja kwangu mimi mganga na kwambia lete kiungo cha ushiriki cha albino utakuwa tajiri. Kwa nini wewe unakubali? Unajua kabisa wewe unadanganywa. Ina maana na wewe umezama kwenye hali ya ushirikina. Wewe ina maana Mungu humjui, ina maana wewe dini hujui, ina maana wewe hujui katika maisha umekuja kufanya nini katika dunia. Ndio maana inafika mahala tamaa zile zinakupata sasa kwamba mimi niko tayari kufanya chochote ili mradi niwe tajiri. Yapo hayo mambo kwamba mimi niko tayari kufanya chochote mradi maisha yangu yaende. Hata mganga akiniambia lete viungo nitaleta. Lakini kwa kweli hakuna utajiri namna hiyo, na dini inakemea mauaji kama hayo. Dini inakataza jamii kuzama kwenye ushirikina. Sio Ukristo, sio Uislamu. Hakuna dini inayoruhusu. Sio, unanielewa ndugu yangu? Dini zote zimekataza. Na Watanzania tupaze sauti kwa nguvu sana, tulikemee hili sana. Yaani mimi niwe mlinzi wa huyo mtoto, na we uwe mlinzi, jirani awe mlinzi, serikali iwe mlinzi. Yaani sote tuwe walinzi kwa hawa watoto. Inafika mahala, kuna mwaka mimi niliona ajabu sana.
Serikali ilitoa takwimu ya watoto wa albino, ikawa inatangaza hadharani, Dodoma tuna albino 10, Arusha tuna albino. Hasa mimi nikanajiuliza, sasa wale watu wauaji si ndio unawapa tena kichwani mwao kwamba kumbe Arusha wako wengi sana, unaona eh? Kwa hiyo mtu anakwenda, sio kitu cha kutangaza namna hiyo, mpaka unajiuliza hivi mtu anakaa anasema hivi yuko sawa? Lakini sisi wananchi wenyewe ikiwa tutaacha ushirikina na tutakubali kuitumikia jamii na tutakubali kumfuata Mungu kweli wa kumfuata, basi mimi nakwambia hivi vitu vitutokea. Vyote vinatokea kwa sababu imani. Unajua watu wakiamua kuishi kama Mungu anavyokataza, Mungu anasema usiue, wewe unaua, maanake huna haja ya dini, huna haja ya Mungu. Usifanye kitu hiki kibaya, wewe unafanya, una haja ya Mungu. Kwa hiyo niambie jamii tupambane katika swala hili. Mashekhe waseme, wachungaji waseme, maustazi waseme, wenyekiti wa serikali za mitaa waseme, serikali iseme, na serikali ifike mahala ionyeshe kwamba kama mtu kafanikiwa kukamata albino kaua, alafu na yeye akakamatwa, serikali ituonyeshe huyo mtu anafanywa nini, ili iwe fundisho kwa watu wengine. Lakini vinginevyo kama tunaleana hivi utakuwa ni mtihani. Jamii itoke kwenye ushirikina, mimi naomba.
Na sio kitu kidogo, kwa sababu nikiangalia kuna katika stori zetu za kijiweni, kuna siku tulikuwa tunaongelea kwamba ubakaji wa watoto wadogo, yani kuna watoto wadogo labda wa kike wanabakwa, wengine ni wa kiume ni wadogo wanalawitiwa. Watu wakasema, nikawa nauliza kuna starehe gani hapo mtu anapata? Wakasema hakuna starehe yoyote isipokuwa watu anakuwa ameenda kwa mtaalamu, mtaalamu anakuambia nyota yako kafanye hicho kitu kichafu utakuwa umejisafisha. Hivi ni kweli kuna kusafisha nyota kwa staili au nyota kweli inasafishwaje?
Kwanza mimi nakwambia tena, hakuna habari za nyota kwenye Uislamu. Hilo kwanza mimi nakwambia kila siku na nitalisema. Hakuna habari za nyota kwenye Uislamu. Na Mungu ameshakataza hayo matendo yanayofanywa. Kwa hiyo mtu kama anakaa kijiweni anajidanganya kwamba nyota yako isafike, sio huyo. Wengine wanaambiwa muingilie mamake mzazi ili nyota isafike. Wengine wanamwambia nenda sijui kamfanye vipi babako nyota isafike. Mimi nilishawahi kwenda kufanya muhadhara sehemu moja, nakumbuka Liwale ile, tukawa tunafanya muhadhara ule, akaja mtoto wa kiume mmoja akasema, mashekhe, mimi kila nikilala naingiliwa njia ya nyuma. Yaani kila akilala usiku huyo mtoto anaingiliwa njia ya nyuma. Basi kuna mtu mmoja alimtengenezea mafuta fulani hivi akamwambia nenda kapake. Yule bwana wallahi alirudi siku ya tatu analia, anasema bora nisingepaka. Kwa nini? Anayeniingilia ni babangu mzazi. Kwa nini kadanganywa? Hayo unayoyasema hayo. We bwana, ili ufanikiwe katika maisha yako umuingilie mwanao wa kiume. Na kweli anamuingilia mwanao wa kiume.
Ndio baba inatakiwa uwe mlinzi mwenyewe.
Lakini yeye anamuingilia mwanawe. Lakini chengine, leo kuna walimu wengi wa madrasa, wachungaji, nani, yani wao ndo wanaongoza dini, lakini wao ndo unasikia wanafanya hivyo vitendo vichafu. Mpaka unajiuliza jamii inakwenda wapi kama hawa ndio walimu wanafanya hivyo, hawa ndio viongozi wa dini wanafanya hivyo, hao walioko chini itakuwaje? Inafika mahala mtoto wa miaka 5 mtu anamuingilia. Mimi nasemaga jambo baya kwa sababu huu upumbavu. Kwani uone huko madangulo ya watu wanauzwa mpaka uende ukawaadhibu watoto wa watu, ukawaingilia watoto wa watu, ukawafanya vibaya watoto wa watu? Kwa hiyo inawezekana kweli wanafanya kwa sababu ya ushirikina, labda apate mali. Kwa nini? Tunaona kila siku kuna sema wanajiuza, sio madude gani wanajiuza. Si waende huko akatafute dhambi zake anazozitaka mwenyewe. Lakini inafika mahala anakwenda mtoto wa mtu anamuingilia. Wallahi kama sasa hivi swala la kuingilia watoto ndio kubwa kubwa kupita kiasi. Na naiambia serikali bado haijachukua nafasi yake kama inavyochukua nafasi yake kuwatoa wale wanawake wanaojiuza ambao wamepanga vyumba wanawauzia watu. Wale wanaouziwa ndo wanaenda kununua wenyewe, hawawaiti wale ujue. Yaani midume inatoka inaenda kununua wenyewe kule. Hii miduyuthi inakwenda inanunua kule. Lakini serikali wale inapambana nao sana, inawafukuza, inafanyaje, ingawa hakuna sheria. Sheria hakuna, ukiwakamata ndio maana usikia hata kesi hata moja mahakamani. Kwa sababu hakuna sheria wala kipengele cha katiba kinachosema kwamba wale wamekufuja kosa wamefanya moja mbili. Ndio maana wanakikaa siku 5, wewe ushasikia kesi zao? Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu hakuna hiyo sheria. Yaani mtu anatumia mamlaka anaenda kuwakamata, jambo zuri sana. Basi turudi katika ulawiti wa watoto wadogo. Turudi katika ushoga huku. Turudi katika kulawitiwa watoto wa kike. Mpaka watoto wa kike wadogo wanalawitiwa. Tena sasa hivi Sheikh wanaingiliwa katika. Mimi nawaambia wazazi, tazameni sana watoto wenu. Yaani wakirudi mashuleni, wanapoenda kucheza, jua mwanao anacheza nani sasa hivi, mwanao anasomeshwa na nani, anatoka shule saa ngapi, saa ngapi yuko. Mtazame mtoto wako, hali imekuwa mbaya vibaya mno.
Tena mbaya kweli kweli. Kila tunapozidi kwenda mbele hali inakuwa mbaya. Shekhe, hakuna utajiri wa wala nyota kulawiti watoto. Mambo ya uongo kabisa hayo.
Watu wanasema hata sisi jamii vile vile tumekuwa kimya. Unakuta labda Ustadh Shafi hapo namjua mtu fulani anaingilia, lakini ni familia yake, labda watoto wake. Unaona labda nikimshtua huyu tutagombana naye, tutavunja ule urafiki. Au unakuta hata ndani ya ndoa mke anajua kwamba mume wangu mimi anamfanyia hivi vitendo mtoto wangu, lakini hawezi kujitokeza hadharani akasema mume anafanya hivi kwa sababu anajua atajiaibisha, atafanya nini. Lakini kwa staili kama hiyo tunaweza tukafanyaje ule urafiki wetu?
Hapana. Unajua urafiki ufike mahala kwenye jambo la dini au jambo la Mungu au jambo la kunyanyasa jinsia uweke pembeni kwanza. Yaani huo urafiki, hakuna urafiki namna hiyo. Na hapa niseme jambo ambalo umenikumbusha, askari nao watusaidie. Kesi nyingi sana zinazokuja unaweza ukakaa na watu ukasikiliza, mtu anaogopa kwenda kutoa taarifa kule polisi. Akienda kutoa taarifa polisi hakuna kinachofanyika. Yaani ili mimi naomba sana serikali itusaidie. Ifike mahala mtu akipelekwa kule. Kuna watu wengi sana wanabaka, mtu anapelekwa kule miezi mitatu kafanya nini? Katoka. Sasa hili swala linawaumiza sana wananchi. Inafika mahala naona hatuna pa kukimbilia. Yaani unafika mahala mimi nitachokoza ugomvi tuna mwenzangu, lakini hakuna chochote ambacho atachofanywa. Sasa lazima serikali itengeneze sheria kali sana za mambo kama haya. Wapo. Mi kwetu Mafia juzi nimesoma taarifa habari, mkuu wa wilaya anasema kuna mwalimu wa madrasa kawaingilia watoto sijui 15 sijui wangapi. Sio kwamba dini wala Mungu anaruhusu, huyu mshenzi. Yaani dini inakataza, vitabu vyote vinakataza. Lakini sasa huyu amekuwa mshenzi. Huyu anatakiwa aadabishwe ili watu wengine waone kwamba huyu kafanywa nini. Lakini mimi niambie jamii itoe taarifa na serikali itusaidie kulinda zile taarifa na watu wanaofanya hilo jukumu wachukuliwe kweli. Sasa hivi ndani ya manyumba ukikaa na mtoto wa kambo, mtoto wako akienda kukaa kwa mtu mwingine, shekhe, hatari. Unaogopa. Inafika mahala hata wageni wanaokuja nyumbani kwako kulaza na wanao unaogopa. Dunia imefikia mahala hapo sasa hivi. Unajua watu wa Lutu walikuwa wanafanya sana jimai. Walikuwa wanaingiliana wenyewe kwa wenyewe. Wale washenzi walikuwa wenyewe kwa wenyewe wanaingiliana wale. Lakini hawajatufikia ummati Muhammad. Si kiboko kaka. Sisi Marekani na Uingereza, sio mabwana wakubwa wameweka sheria mwanamme kwa mwanamme kuoana ruksa. Na kama utaki nchi haipati msaada. Unasemaje, utatoboa? Asilimia ngapi sijui bajeti yako inategemea mikopo, utatoboa? Huwezi kutoboa. Ndio maana Uganda unaona pale Uganda wamefungiwa msaada wale. Uganda Museveni kasema mimi mwanamme hivi hivi kibao kule kaingiziwa misaada nini. Sasa kila nchi inayofanya hivyo inakataa, baadhi ya nchi tayari zote zishakubali. Kuna nchi moja sikumbuki nchi gani, wao ndo walipiga kula hizi ndoa za jinsia moja, wakapiga kula 90% ikasema tunataka.
90
90 ikasema tunataka hizo ndoa. Kwa hiyo tunakwenda itafika mahala, mimi namuomba mama asidondoke tu saini, akidondoka saini tumekwisha. Kwamba akikubali tu hii tumekwisha. Manake ukipita njiani ukimkuta mwenzio unamtia maneno. Bwana mimi nishakolea nakupenda, unasemaje nataka nipeleke posa nyumbani kwenu. Na ukikataa ukatae, ukimpiga na kumtukana anakukamata anakupeleka mahakamani, anakufungulia kesi, umemnyima uhuru wake wa mazungumzo. Ndio tunapoelekea huko, dunia imechafuka kwa sababu sasa hivi watu hawana shida na Mungu, hawana shida na dini, watu wana shida na hela tu. Sasa hivi machafuko ndio meyazidi, yani hakuna jambo la kheri sasa hivi linalofanyika. Amini usiamini, kila kitu kinakwenda songo mbingo songo mbingo tu. Sasa hivi hata huyo shehe ukisema unapingwa. Mchungaji akisema wanatokea watu wanapinga, mimi nachekaga kweli yani. Unamkuta mtu shehe katofuta katokea mtu karadi kapinga. Hiyo hakuna. Jamani, dini ndio inavyopelekwa hivi. Sasa wale wanaotakia kuonya watu, wawaonye watu, wao ndo wameingia katika hayo mambo. Kabisa. Hivi hao wanaoonywa watakuwa katika hali gani? She, nikwambie kitu mtangazaji wangu, sasa hivi ndoa za wanaume kwa wanaume ni jambo la kawaida. Mwanamme na mwanamme kujamiana ni jambo la kawaida. Mwanamke sasa hivi hataki tena kufanya matumizi yake ya mbele, anataka matumizi ambayo Mungu kayakataza. Ni hali ya kawaida. Inafika mahala hata kwenye mitandao huku kuna magrupu kabisa. Unaweza kushaangalia ile grupu watu, yani unaona kabisa watu wanajiuza, wanafanyaje, wanatangaza biashara. Sasa kwenye grupu nani anaweza akazuia?
Huwezi kuzuia, maanake uhuru tayari ushapatikana huo. Lakini tuilinde jamii yetu, tuisomeshe sana dini, tutoe mawaidha sana, tuambie jamii madhara ya hayo mambo, Mungu anatakaje, anasemaje. Ndio maana nasema maostazi, wachungaji, watu tushirikiane katika ili tulisemee na kufundisha maadili mema kuanzia chini kwa watoto wetu. Hapo tutafaulu, vinginevyo hatuwezi kufaulu.
Lakini ikitokea serikali inaingilia sana, tunaweza kusema inatubana kwenye mambo yetu, inatunyima uhuru wetu. Unajua serikali ni sisi wenyewe, sisi wenyewe vile vile tunaweza kulia tunataka uhuru wetu, tunataka nini, lakini sasa uhuru wetu ndio unatufikisha huku tunaua maalbino, kulawiti, kubaka, vitu ambavyo
Mimi na wasiwasi kimoja, unajua kuna kipindi niliwahi kuulizaga, kwani Tanzania katiba inasemaje mwanamme kwa mwanamme kuingiliana?
katiba imekataza mpaka sasa.
Imekataza.
Ndio.
Sasa kama katiba imekataza, si tunafuata katiba?
Kuna uhuru wa faragha ule, kama watu watafanyia chumbani kwao si wabugu.
Kwa hiyo katiba vile imeruhusu, manake watu wamekubaliana.
Haijakubali kwamba nyinyi mkafanye, ila sasa kama mnafanyia chumbani kwenu hatuwaingilii.
Sasa na wewe unafanya chumbani kwako, tutafanyaje sisi? Unajua mimi ninacholalamikia hapa, silalamiki kwa mijitu mikubwa yenye akili yao ina akili timamu. Hiyo yenyewe imeamua kumwasi Mungu, hatuna cha kuifanya hiyo. Uiambie usiiambie, hiyo haieleweki. Isipokuwa inafanya yenyewe kwa sababu ishaamua kumwasi Mungu. Mi malalamiko yangu kwa watoto wadogo tunakwenda kuwaharibu. Bwana, mtu na mkeo ameamua kufanya wenyewe chumbani kwao, wao wataingilia? Tuwaambie tu dhambi hiyo. Hiyo dhambi hiyo. Hiyo dhambi hiyo. Manake ukiona mpaka mtu na mkewe linatoka ndani wamegombana hao. Ndio linatoka nje. Lakini walivyokuwa wanaridhiana wajalitoa nje hao. Mimi nalia na watoto wadogo kwenda kuwaharibu. Sijui unanielewa. Hawa ndo tunawatakia sisi tuwatunze hawa. Hawa ndo tunawatakia sisi tuwaelimishe, tuwalinde. Huyu baba na mama wanaokufanya wanaamua kufanya upumbavu wao, si shida yetu kutoa mawaidha tu kuambia hilo mnakwenda motoni mnalolifanya. Hilo sio sawa mnalolifanya. Hilo hivi mnalolifanya. Sasa hivi ni fashion hiyo kwa Tanzania. Lakini kama katiba inasema imekataza, maana mimi sijaona mtu kapelekwa mahakamani kwa ushoga. Na mashoga wamejazana kibao na wengine wanajitangaza sasa si mashoga. Lakini sioni kama wanapelekwa mahakamani. Ndio maana kila siku nauliza, kwani sheria ipo au hamna? Na kama sheria hamna basi itengenezwe. Unajua sheria ikiwepo una uwezo wa kumkamata mtu, sio? Kama sheria hamna humkamati, ndio maana utampeleka mahakamani atakushinda. Je, sheria ipo? Kama ipo basi ifanye kazi kwa serikali, sheria ikamate. Kuna mbunge mmoja alisema tupite nyumba hadi nyumba kuwapima wanaume. Nikaona du, tena mtihani. Wapimwe kama kweli wanaume kweli au sio kweli. Lakini jamii imeharibika kaka. Tunapokwenda ni mahala pabaya pabaya pabaya. Kama sasa hivi tunashindwa hivi, miaka 10 mbele mashoga Tanzania ndo watatamba. Juzi nimeona hoteli moja, sio kiongozi wake shoga. Mpaka unajiuliza kweli. Kwa hiyo bwana, tuilinde jamii. Viongozi wa dini wa serikali tuilinde jamii.
Okay, kwenye hili labda la ushirikina au kuwa albino, kulawiti watoto, kubaka, labda tunaweza tukafungaje haka mjadala, tuwaase nini jamii?
Nasema kila jamii iwalinde albino. Lakini mimi nina wasiwasi sana na kulinda. Kama kulinda kunakuwa kugumu sana, kwa sababu mtu atafanya hata kwa siri. Mimi nashauri kwamba tuseme sana madhara yake kwa Mungu.
Tuwe na kampeni vile vile.
Tuwe na kampeni kubwa sana katika hili. Lakini maalbino Tanzania sio wengi. Yaani tukiamua sisi wa Tanzania kuwalinda, tunawalinda vizuri kabisa. Serikali ikisema inaamua kulinda, italinda vizuri kabisa.
Kweli.
Hauna ongopa kaka.
Kweli.
Italinda vizuri kabisa. Lakini na sisi tukemee, tuseme tuwe walinzi kwa albino. Lakini unajua kuna maisha fulani yapo, ndo Tanzania tu, ndo maisha yetu ya duniani tu. Unajua unakuta baadhi ya albino kabisa anahangaika, unaona, kwa sababu ya riski. Unaona mwingine anakaa polini huko, riski yake imekuwa ngumu, hapati riski yake mpaka akatafute maji mbali huko, au akakate kuni mbali huko ndo auze apate riski ya kula. Wengine tunaona barabarani wamebeba maji hivi wanauza. Sasa ulinzi wake mpaka unakaa unajiuliza, hivi hawa tutawalindaje? Kama huyu anayetoka hapa karibia mita ngapi anakwenda kutafuta chakula, kweli atarudi salama kweli? Unajiuliza. Lakini sasa tuiambie jamii uharamu wa hili jambo na ubaya wa hili jambo, na tuieleze hakuna kinachopatikana kwa mauaji ya albino.
Kiungo chake chochote hakina maana yoyote. Mungu hajatengeneza utajiri katika mwili wa mwanadamu kwamba huyu ana udhaifu fulani basi ndo ukipata kiungo chake unakuwa tajiri. Niambie jamii niase sana, tushirikiane kwa pamoja, makongamano tuweke kulani hili jambo, sisi sote tuwe walinzi kwa viumbe ambavyo Mungu kawapa ulemavu fulani. Mimi neno la kumalizia, mimi niwaombe sana wana Waislamu, jamii yote. Unajua mambo ya mauaji ya albino yanataka kurudi kwa kasi. Kwa hiyo niombe jamii yote tushirikiane pamoja na serikali, hasa viongozi wa dini wa Kikristo na Waislamu, tushikamane katika kulikemea hilo. Kanisani pakemewe, misikitini pakemewe, hadhara za serikali zote zikemee, mikutemee hili swala na tuonyeshe kwamba ni swala moja potofu, kwani hao ni viumbe tu, Mungu kawapa tu maradhi aina fulani ili mradi waishi katika usawa. Niwaambie jamii hilo na niombe nyinyi waandishi wa habari muwe mnasapoti sana hilo jambo na kulisemea sana. Kama ulivyofanya kwangu, basi ukienda sehemu nyingine, kitu cha kwanza uanze na iko tukemea ya maswala, tukemea ya maswala na tuwe watu bora wa kuwalinda jamii wa albino. Ila mwambie Ndacha mimi niko tayari inshallah.
Sawa, kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe, utaendelea kupata elimu.